Mulot, Bomet Mashariki wanazidi kutoa kilio chao zaidi ya mwezi mmoja baada ya kichinjio hicho kufungwa, wakisema hali na biashara imekuwa ngumu. John Rono ni mmiliki wa eneo hilo la biashara, akisema amepokea kilio kutoka kwa wanabiashara na kuiomba serikali ya kaunti kuwapa nafasi nyingine ili na wao wapate chakula chao cha kila siku. Ni jambo ambalo limeungwa mkono na Joseph Korir ambaye ni msimamizi wa shughuli katika eneo hilo, akisema vijana 300 waliokuwa wamepata ajira eneo hilo wamesalia kurandaranda mitaani.
Wewe fungulia hii watu sababu hawa iko na tabu, ndio nalilia wewe. Fungulia hawa kabisa. Watu iko tabu, hapana lala. Nakuja kuuliza mimi hata usiku saa 11 nasema mzee amuka kwenda fungulia sisi kichinjio. Mimi namwambia mimi si mkubwa. Mimi sina kofia ile iko kiraoni. Watu ya kiraoni najua. Sasa hii watu ya kiraoni najua sisi tabu. Na watu wengine watoto yao iko hospitali, wengine iko kwa shule, hakuna pesa. Wale pesa hapa Mulot yote mpaka Longisa natoka kwa nyumba hii. Na sasa kama navunga sasa maji watu takula nini? Sio ni tabu. Ile mtu nakaa kwa ofisi, yeye nakaa kwa ile kiti mzuri, yeye hawezi jua sisi iko na tabu. Sisi iko na tabu sana. Hata kama wao wanakula mali yao, wao wanafikiri sisi hata hii mali sisi nataka kula.
Nilikuwa naomba tu serikali ya kaunti aingilie kati, atusaidie, sababu vijana wamerandaranda bila kazi, na ile kazi ilikuwa inasemekana tukerepishe, nafikiri tumemaliza. Mfungue hii nyumba, anasaidia vijana yenu. Serikali yetu alisema tutaajiri vijana, na hii ni moja yao. Nilikuwa naona Ruto akiongea akisema tutaajiri vijana wengi, lakini kichinjio anaajiri vijana 300. Sasa nilikuwa naomba kama itawezekana mfungue hii nyumba ndio hata vijana wapate mkate na hata sumbua nyinyi.
Na wakati ile mwingine tulikuwa tunatumia 2,500. Sasa saa hii gharama ime double. Gharama saa hii ime double kwa sababu ya transport. Kutoa ng'ombe huko reserve kupeleka mpaka kichinjio iko karibu, either Wasonyiro ama Mai Mahiu ama ingine iko huko Sachangwani inaitwa Kiko. Sasa saa hii tunapeleka ng'ombe.
Na wahudumu wa afya.